Mke wangu, hivi ile mtoto ni mtoto wa nani? Eh? Eh? Mbona hafanani na mimi? Mtoto ana kiwaza kikubwa hivyo kweli, mimi sina hata kiwaza, alafu ni mtoto wa nani yule jamani? Nataka uniambie yule mtoto ni wa nani? Nimechoka kukaa kimya, nimeona leo niyaseme haya. Sitaki mambo kama haya mimi bwana. Hivi jamani mke wangu. Wewe yeah. Hebu niambie huyu mtoto ni wa nani?
Mwanaume naona unalitafuta. Mwanaume wenyewe naona unalitafuta sasa, unaanza kunishika ya kwenye kichwani. Unataka nibadilishe rangi yangu ya pili ilivyo? Unataka nibadilishe rangi ya pili uione ilivyo eh? Hivi wewe mwanaume, hebu jiangalie wewe kwanza juu chini mpaka Hivi wewe mtoto ufanani naye kweli huyo? Mtoto unafanana naye, kichwa kikubwa, pua kubwa, macho makubwa. Alafu anasema ni mtoto wa nani kweli? Miaka yote mtoto sasa hivi ana miaka 29. Eh? Ndio unaanza kusema sasa hivi sio mtoto wako kweli? Au unanipande kichwani eh? Oya, sikia. Sitaki kupandwa kichwani leo. Najua unanijuaga mimi nikichachuka. Kichwa changu kikishatiwa ndimu nanijuaga.
I don't want peace.
Usinipanikie mwanamke, piga makofi. Nitakupiga. Usinipanikie, tena usije ukanipanikia. Yaani mimi nakuuliza vizuri, unaanza kunipanikia mimi eti? Hivi unanijua wewe mwanamke? Unanijua? Yaani mimi nikikasirikaga huwaga nafanya vitu ambavyo hata dunia yenyewe haijui. Inabaki kushangaa. Shetani mwenyewe anashtuka. Vitu ambavyo nikiamua nifanye mwanamke wewe. Yaani mimi nakuuliza kuhusu swala la huyu mtoto amefanana na nani? Ni mtoto wa nani? Eh? Afu unaweza hata kama ana miaka 29 sawa, nimekaa nimevumilia, ila leo nataka niongee. Je, yaani kadri anavyozidi kukua ndio anazidi kubadilika, yaani anazidi kuonyesha kama huyu sio mtoto wangu. Sema kama umenisaliti.
Always.
Baba umechelewa, baba umechelewa, nifumue, nifumue sasa hivi, nifumue nife. Sio nataka kuniua, nipige niue. Nafikiri mimi naogopa kupigwa wewe, eh? Unafikiri mimi naogopa kupigwa? Yaani kupigwa mimi si ilikuwa mwisho mwaka gani kwanza? Hata walimu shuleni walikuwa nipigi baba. Eh? Walikuwa nipigi, afu unataka kunitisha kunipiga. Unatisha nyawe, unajamba fitani, utashtoa maadui, watakufinya wachawi. Yaani nikwambie tu taarifa, nikwambie kitu baba we. Yule mtoto ni wako na atazidi kuwa wako na ni wako na atabaki kuwa wako. Kama vipi kajinyonge ufe.
Mwanamke, usinipandishie sauti, nimeshakwambia. Usinipandishie sauti, sawa?
You get it?
Naondoka, nikirudi niwe nishapata jibu kwamba huyu mtoto wa nani.
If you don't get it, forget about I want
Sitaki ujinga na upumbavu, sawa? Mimi sio fara, mimi sio mjinga, mimi ni mtu mzima na akili zangu, sawa?
Mwanangu, hivi babako ana akili gani jamani? Eh? Hivi babako ana akili gani jamani? Eti leo anaanza kunifokea, anaanza kuniambia kwamba eti wewe sio mwanae. Eh? Hii inaingia akilini kweli mzee? Au mzee anazeeka vibaya. Mtoto una miaka sasa hivi 29 unaelekea 30 huko. Tangu utotoni, kwa nini hajasema? Sasa hivi anazidi ndo sasa hivi anaanza kusema kwamba wewe sio mwanae. Vipi hivi jamani, nashindwa kumuelewa kweli mzee jamani.
Na mimi kabisa huyu mzee simuelewi mama yangu. Na mimi hata simuelewi kabisa mume wako huyo mama yangu. Eh? Na mimi juzi juzi tu hapa kaanza kunifokea hapo. Ati ananiambia kwamba wewe sio mwanangu. Yaani kadri siku zinavyozidi kwenda, yaani nazidi kuona wewe sio mwanangu. Na mimi nikamwambia kadri siku zinavyoenda na mimi nakuona sio babangu. Nahisi kama nimepigwa. Yaani angejaribu kunipiga kofi ningemzabua kofi. Yaani mimi sipendi sarau bwana. Sasa mtu anaanza kunifokea fokea tu bila sababu yoyote kweli. Yaani mume wako anazeeka vibaya sana yani jamani. Mama, mume wako anazeeka vibaya kweli. Nashindwa kumuelewa sasa.
Anakuelekea baba yako, mimi namzabua makofi kabisa, namzabua makofi. Yaani leo akirudi tu anivuruge vuruge namchanganya makofi mpaka anashinda, yaani hata utamsikia tu kwamba analia huko. Yaani utasikia analia.
Namvuruga makofi mpaka na yaani leo akinichanganya leo namvuruga makofi. Haki mimi nimechoka bwana. Kila siku kelele, kila siku kelele, inatoka hili inakuja hili, inatoka hili inakuja hili. Ah, namvuruga makofi mimi.
Ah, mnajuana mie bwana. Ni hata siwaingilii sasa hivi. Siingilii kabisa kwenye kesi zenu hizo. Yaani mimi nitoe. Mimi sitaki kabisa kuingilia mambo yenu hayo. Mimi kuingilia ugomvi msiingilii. Ila mimi msiniingize hata kwenye vitu vyenu.
Nimekwambia nikirudi jioni uniambie yule ni mtoto wa nani, eh? Na yule mtoto wa nani? Yaani najaribu kufuatilia yule mtoto ni wa nani. Sinikaribie kabisa yani. Yaani naomba tuongee tu kistaarabu tumalizane. Yule mtoto wa nani? Kaparo nitakunyuka makofi. Kaparo nitakunyuka makofi mume wangu. Mume wangu nitakunyuka makofi jamani. Mimi sitaki kuulizwa maswali ya kijinga na kipumbavu ambayo ni ya kipuzi. Sitaki kuulizwa. Yule ni mtoto wako baba. Eh? Ile ni damu yako, ile ni damu yako. Unaikataa. Sasa na miaka 29 tangu mtoto mdogo tunamtoa tumboni yupo na wewe. Mpaka amekuwa amesoma amefaulu tena na familia yake ana maisha yake. Mwanamume nitakunyuka makofi.
Kama we ni mke wangu kweli, nipige. Kama we ni mke wangu ambao una ujasiri wa kunipiga mimi, nipige. Nasubiri unipige hapa.
Ugomvi ushaanza huko. Watu wanataka kuchakana makofi. Watu wanataka kutebengena makofi. Chakula kofi baba. Mama we! Uwe! Mzee kunyaga makofi.
Mwanangu,
Vipi?
Nakula makofi, mke wako ataniua.
Nitoe kwenye kesi yenu mimi nitoe. Ah, mimi simo.
Njoo nisaidie.
Ah, mimi siji kukusaidia bana. Ah. Wewe kanyage tu.